Na mgeni huyu ni afisa habari na mawasiliano wa klabu ya manispaa ya Kinondoni KMC, wao wanaita watoto wa mjini wanasema Kino Boys. Tuko hapa na Christina Mwagala. Sasa utaniambia kwamba huyu ni mwanadada. Ehe, huyu ni dada kabisa, lakini anaongoza taasisi kubwa kama KMC klabu hiyo ambayo inashiriki ligi kuu ya kandanda Tanzania bara na timu tishio kweli kweli. Amekuja kwa kasi sana mwanadada huyu Christina Mwagala. Karibu sana studio. By the way, tulikuwa tunatamani kuongea sana na wewe, hatimaye leo umefika live kabisa. Okay, ni mara yako ya kwanza kufika hapa Bomba FM. Nafikiri ndio interview yako ya kwanza hii. Ya, watu wanatamani kumfahamu Christina Mwagala ni nani, japo tayari watu wanakusikia kwenye redio zote hapa nchini. Sasa hivi unazimiliki bwana, we ni bosi wa redio zote hadi za mikoani huko. Yani KMC kishacheza tu simu zote zinapigwa kwako. Tuambie Christina ni nani na ilikuwaje mpaka ukawa afisa habari wa klabu kubwa kabisa KMC Kino Boys?
Kwanza mtu akisema Christina ni nani, mimi ni naitwa Christina Mwagala. Ni mtoto wa Mr. and Mrs. Ernest Mwagala. Ni Mhehe.
Ndio.
Babangu ni Mhehe, mamangu ni Mfipa. Lakini pia mimi ni mtoto wa kwanza katika familia ya watoto 7.
Ndio.
Kwa bahati mbaya wawili wameshatangulia mbele za haki, kwa hiyo tumebaki watano.
Okay.
Lakini pia zaidi ni kwamba mimi kwa professional ni mwandishi wa habari.
Ndio.
Nimesoma journalism and mass communication.
Ndio.
Lakini pia nimeweza kufanya kazi
Kwa level gani kwanza?
na diploma ya journalism and mass communication.
Oh, asante. Asante. Maana sasa hivi sheria tunajua tena inahitaji watu wapige vitabu kabisa.
Ehe. Inabidi watu wapige vitabu, ndio ni kweli.
Upate stashahada yako utambe mjini.
Yeah.
Karibu sana.
Yeah, ni kweli. Asante. Kwa hiyo pia nimeweza baada ya kumaliza chuo niliweza kwanza, wakati niko chuo niliweza kufanya kazi Upendo Radio, lakini sio kazi kwa maana ya kazi, ilikuwa ni internship ya muda mfupi.
Oh yeah. Oh. Ndio.
Baada ya hapo nikaendelea na shule, lakini pia nikaja kufanya kazi ya baada nimemaliza media yangu ya kwanza kufanyia kazi ilikuwa ni Jambo Leo.
Oh.
Na nilifanya kwa kipindi cha miezi 4, redio za dini.
Redio za dini ya? Oh yeah.
Redio za dini.
Yeah.
Nikafanya gazeti la Jambo Leo.
Ndio.
Na pale nilifanya takriban kama miezi 4. Kwa sababu ukiangalia kwamba kwenye vyombo, kwenye media houses huwa magazeti yanaenda. Kwa hiyo baadaye Raia Tanzania na Raia Mwema walikuwa na nadhani walikuwa wanafuatilia habari ambazo naziandika.
Sana.
Kwa hiyo wakaniambia kwamba njoo ufanye kazi na sisi.
Ndio.
Kwa hiyo nikaenda pale nikafanya kazi kuanzia 2014 mwezi wa 6 mpaka 2018 Disemba, ambao tuna Disemba. Baada ya pale basi gazeti likawa limesitisha uzalishaji kama unavyojua media zilivyo sisi, nyingi sana Kwa hiyo baada ya pale basi nikapumzika nyumbani, mwisho wa siku pia nikawa naendelea na shughuli zangu nyingine, biashara zangu nyingine.
Yeah, of course. Ni nyingi sana hata sasa hivi. Yeah. Huka huna kazi. Mishemishe zako zingine.
Kwa hiyo baada ya hapo nikaja kupata, wakati huo nilikuwa na apply sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuomba.
Ndio. Barua zinatembea. Hatari, kaki zimetembea sana.
Kwa hiyo mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akanijalia nikawa nimepata kazi manispaa ya Kinondoni kama afisa habari wa manispaa ya Kinondoni mwaka jana hiyo. Kwa hiyo mwaka huu sasa wakati msimu unaanza, na ukizingatia kwamba KMC FC ni timu ya manispaa ya Kinondoni ambayo inamilikiwa na manispaa. Kwa hiyo katika na pia inashiriki katika msimu wa 3 sasa hivi sasa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara.
Ndio.
Kwa hiyo mwaka huu sasa nikapewa barua na viongozi wangu wa kazi kwamba sasa hivi utaenda kuwa msemaji wa timu.
Ndio.
Kwa hiyo nikashukuru Mungu nikasema kwamba sawa, kwa sababu tangu hapo mwanzo nilikuwa nafuatilia sana masuala ya kimichezo.
Ndio.
Kwa hiyo nikasema sawa, naenda sehemu ambayo pia nina mudu kwa sababu ni mpenzi wa mpira, kwa hiyo niende sasa nikafanye kazi. Kwa hiyo ndo mpaka hivi sasa nipo kwenye timu, lakini pia nafanya kazi nyingine katika manispaa ya Kinondoni.
Sawa kabisa. Bana ametupitisha vizuri kabisa. Hiyo ndio professionalism bana. Ameguswa ya kidogo tu lakini ameshatupitisha kote na amemaliza, ameshatupa background yake. Christina ni nani, amepita pita wapi, imekuwaje mpaka amefika KMC. Kumbe uliandika barua. Kipi ambacho kilikusukuma wewe kama Christina? Wewe ni mwanamke na tunafahamu wanawake kwa upande wa usemaji katika nchi hii ilikuwa bado ni ngumu sana. Ukimtoa Jamila Mutabazi wa JKT Tanzania ambaye yeye ni msemaji wa kike pekee, Wewe umekuja kuingia sasa, mmekuwa wawili sasa ndani ya usemaji katika vilabu mbalimbali hapa, tena vilabu vikubwa kabisa. We kipi kilikugusa ndani ukasema ngoja nikajaribu pale KMC kwa nafasi hii ya uafisa habari kwamba utaweza?
Yaani niweke vizuri kwamba sio kwamba yani mwaka jana nilikuwa nafanya kazi kama mtumishi kwa sababu mimi ni mtumishi wa manispaa.
Hapo hapo. Oh. Oh yeah, sawa.
Kwa hiyo sasa wakati kwenye mtumishi wa manispaa unaambiwa kwamba unaongezewa majukumu. Kwa hiyo suala la kuwa msemaji wa timu ni jukumu lingine ambalo nimeongezewa. Lakini sio kwamba ilikuwa niliandika barua direct kuomba.
Aha. Kuomba, yes. Mm.
Yaani kwamba mimi ni mtumishi wa manispaa, kwa hiyo nikaweza kuongezewa sasa majukumu ya kuwa msemaji wa timu. Kutana na Simba nitazungumza kitu gani au Yanga nitazungumza kitu gani, kwa sababu hizo ni timu ambazo zinashiriki ligi kuu na mimi KMC ni timu yangu kubwa ambayo pia inashiriki ligi kuu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo uwezo ambao tunaweza kuonyesha katika timu yetu ya ambayo tumecheza na Mbeya City tutakwenda kuonyesha pia tutakapokutana na hizi timu nyingine, na pia tunaweza tukapata matokeo.
Oh, kwa hiyo ikawa rahisi sawa. Ushirikiano wako na vyombo vya habari ukoje? Tunafahamu wakati wanaanza kazi maafisa habari wa vilabu mbalimbali waga wanakuwa karibu sana na vyombo vya habari, lakini wanapopata umaarufu wanaanza kuanza kuchagua vyombo vya habari. Chombo fulani bana, hiki mimi ndo nitakuwa natoa habari zangu. Akipigiwa simu moja tu hata saa 2 ya usiku, saa 8 ya usiku, yeye atapokea. Lakini akipigiwa simu na chombo fulani cha mkoani huko au vyombo fulani ambavyo ndo vinaanza, anakuambia wewe ndo nani? Akisikia mimi ni fulani wa chombo fulani, anakukatia simu. Haya mambo kwa upande wako umejipangaje? Strategy zako ni zipi kuhusiana na haya? Na pengine ulishakukuta kwa sababu umekaa kwenye vyombo hivi.
Kiuhalisia kwanza mimi naheshimu sana vyombo vya habari, lakini pia naheshimu sana waandishi wa habari kwa sababu mimi mwenyewe professional ni mwandishi wa habari.
Mm.
Kama umeweza kunisikiliza mara kwanza, nimekuambia kwamba nimeshafanya kazi kwenye media.
Yes, yes.
Nimefanya Upendo, nimefanya Jambo Leo, lakini pia nikaonekana nafanya vizuri na Raia Tanzania na Raia Mwema.
Mm.
Nikaenda kufanya kazi pale. Kwa hiyo katika kipindi chote hicho nimeshafanya kazi na nimeshaona kwamba sisi waandishi wa habari tukoje.
Ndio.
Kwamba mimi nilikuwa naenda kumhoji mtu ni sosi wangu, lakini sasa hivi mimi sasa nimekuwa ni sosi ya habari.
Mm. Mm.
Sasa mazingira lazima utengeneze mazingira rafiki na wale waandishi wa habari, kwa sababu wote sisi tupo katika karia moja.
Ndio.
Kwa hiyo si uzani kama itakuja itatokea wakati kwamba naweza kusema kwamba nitachagua chombo cha habari, kwa sababu mimi nafanya kazi na vyombo vyote vya habari.
Ndio.
Haijalishi yeye, haijalishi kwamba ni redio gani, lakini mimi cha kwanza kabisa ninafanya kazi na vyombo vyote vya habari.
Ndio.
Lakini pia ninachomshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba waandishi wa habari na vyombo vya habari vinaipa support timu yetu kupitia mimi kwamba wanatupa support, na hivyo kwamba KMC kila siku imekuwa ikisikika na kuona kabisa kwamba kitu gani ambacho tunakifanya, na hicho ndio kitu kizuri ambacho sisi tulikuwa tunakihitaji kama uongozi, kwamba sisi taasisi yetu au timu yetu tunahitaji tufanye kazi na vyombo vya habari kwa namna hii.
Mm. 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 Ndio.
Kwa hiyo mimi ni waahidi tu kwamba vyombo vya habari tutafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa, na mimi hata mtu akinipigia simu saa ngapi za usiku, mimi nitapokea simu na kutoa ushirikiano, kwa sababu nafahamu tunavyohitaji kupata taarifa huwa tuna hasu kwa kiasi gani.
Mm.
Kwa hiyo kwa sababu mimi mwenyewe pia ni mwandishi na nishawahi kupita huko, siwezi kuwa ignore waandishi wa habari wenzangu kwamba mimi kwa sababu nipo huku basi iwe hivi, hapana. Yaani niwaahidi kabisa kwamba hicho kitu hakitaweza kutokea.
Okay, kwa upande wako kama dada ambaye sasa hivi unafanya kazi ya afisa habari ambayo sio kazi rahisi kama ambavyo watu wengine wanafikiria. Wewe kwa upande wako changamoto zipi ambazo unaona hizi kiukweli zinanikabili na nini unapambana nazo, unajaribu kujipapatua kupambana nazo? Zipi ambazo ni changamoto ambazo unakutana nazo sasa hivi?
Kiukweli mpaka hivi sasa ni kama sasa nina miezi 4 sasa hivi tangu nimeingia kwenye kitengo cha habari cha timu.
Ndio.
Mimi bado kwanza sijaona changamoto. Yaani sijaona changamoto ambayo naweza nikasema kwamba nitakwenda kuiaddress kwenye public kwamba jamani sasa hivi changamoto ni hii na hii.
Wewe.
Bado sijaiona.
Kabisa kabisa.
Kabisa sijaiona. Kwa sababu kama ni kazi tunafanya vizuri, kama ni kazi na waandishi habari tunafanya vizuri, kama ni kazi kwenye timu tunafanya vizuri.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo bado yani hata kama kwa sababu unaambiwa hauwezi ikawa fresh direct, hata kama zipo lakini ni zile ambazo ni za kawaida ambazo yani sio rahisi sana kuweza kuzungumza. Lakini kuna zile ambazo unaweza kujikuta kwamba sasa unakutana kwamba hii changamoto kweli ni konki. Hii kweli unaweza ukasema mtu hawezi ukaiescape, lakini kwa sasa hivi hapana.
Sawa, mimi nakuja kwako tena. Tunaona maafisa habari wengi sasa hivi wa vilabu mbalimbali wanakuja na kauli zao mbiu. Anakuja na kauli mbiu mfano kama Antonio Nugaz, afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga Afrika, anakuja na kauli yake wape salam.
Sasa hivi anakuambia kwani shida nini? Alafu anajitunisha. Kwani shida nini? Unaona bwana? Alafu Masau Bwire anakuambia mpapaso, tutawapapasa. Alafu anakuambia mpapaso square.
Mpapaso Square.
Alafu anakuambia tumekuja na mfumo unaitwa Noto. Unaelewa vizuri eh?
Naelewa.
Alafu anakuja Haji Manara anakuambia this is Simba do or die. Sasa hivi anakuambia Wida, yani wa in Dar es Salaam. Alafu nani mwingine bwana anakuja na msemo wake. Hebu twende na hao kwanza. Wewe msemo wako ni upi ndugu yangu? We Christina, kama Christina sasa. Ije mwamba pai hapo.
Sisi tulikuja na pira spana, pira kodi, pira mapato.
Ngoja hapo kwenye mic vizuri pira.
Pira spana, pira kodi, pira mapato.
Kwa hiyo pira spana, pira kodi, pira mapato.
Pira spana, pira kodi, pira mapato. Yaani kwamba ni timu ambayo kwanza haifungiki kirahisi.
Tufafanulie basi kidogo hiyo. Ehe.
Hata kama tunakutana na timu ngumu kiasi gani.
Ndio.
Unajua spana kazi yake. Yaani kwamba hata kama nati imekaza kwa kiasi gani sisi tunailegeza.
Ndio.
Inakuwa ni chocho rahisi. Ndio maana pira spana. Lakini pia tukija swala la pira kodi, pira mapato. Kwanza timu ipo katika manispaa ya Kinondoni.
Ndio.
Na manispaa ya Kinondoni chini ya mkurugenzi wetu ndugu Aaron Kagurumjuli ni manispaa ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana katika swala zima la mapato.
Ndio.
Ni manispaa ambayo imekuwa ikifanya vizuri na kuweza kufanya vizuri katika miradi yake.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunajivunia kwa sababu kwamba ni watu ambao ukisikia kwamba tunakusanya mapato, tunakusanya mapato ambayo yale mapato sio kwamba kwa ajili ya kutunufaisha sisi, ni kwa ajili ya kwenda kunufaisha wananchi. Ya kwenda kwamba tunakwenda kujali wananchi na kutoa huduma mbalimbali. Kwa sababu manispaa Kinondoni tunatoa huduma kwa wananchi kuanzia mwananchi wa chini mpaka mwananchi wa juu. Kwa hiyo tunapozungumzia pira mapato, ni timu ambayo kwamba hata ukiangalia wachezaji wetu hawana njaa.
Wewe tuambie ukweli bwana.
Hawana njaa.
Wanalipwa kwa wakati.
Wanalipwa kwa wakati, wanapata kila kitu wanachokihitaji, wanalala pazuri, wanakula pazuri. Ndio maana halisi ya pira spana, pira kodi, pira mapato.
Sawa, atampisha Juma Shabani atakuuliza, lakini hili mimi nataka nikuulize wewe. KMC mlivyoanza ligi msimu huu, kiukweli mlikuja on fire kweli kweli na mliwasha moto mkakaa pale kileleni hivi, mkatamba, na ndo kauli yako hiyo ya pira spana ikaanzia pale. Sasa baada ya muda KMC ikaanza kupata matokeo kupanda kushuka, joto linapanda linashuka, linapanda na kushuka. Mnaye sasa hivi Johnson Mkoko pale, kocha ambaye sasa hivi anasaidiana na kocha mkuu ambaye alikuwepo pale. Sasa unajisikiaje kuwa na hii hali sasa hivi ya KMC kupanda kushuka, alafu wako kwenye nafasi ambayo wameshasogezwa tena, wakati huko before walikuwa wameanza vizuri sana, na pengine ipi ni challenge ambayo imeanza kuwakuta mpaka mnafikia hatua ya kuanza kushusha points zile?
Kwanza unajua siku zote kila mmoja huwa anahitaji kufanya vizuri. Kwa hiyo nikiri tu kwamba kwa nafasi ambayo tuko nayo hivi sasa kwetu sio nafasi nzuri na ni nafasi ambayo inatufikirisha kwa sababu tulikuwa kama ulivyosema kwamba mwanzo wakati tunaanza tuliweza kufanya vizuri katika michezo mitatu mfululizo. Tukaja tukapoteza mchezo mmoja, tukaja tukatoa sare michezo mitatu, tukaja tena tukarudi tukafanya vizuri. Lakini wakati tunakwenda kumaliza raundi ya kwanza tumeweza kupoteza michezo minne mfululizo.
Ndio.
Kitu ambacho kila mmoja lazima anajiuliza, why KMC?
Yeah.
Mbona tulikuwa vizuri? Kwa hiyo niseme tu kwamba katika swala la mpira kuna wakati unaweza ukakimbia spidi lakini ukaja ukateleza kidogo ukashindwa kufanya vizuri. Lakini zaidi niseme kwamba kilichotuchangia sisi tukaweza kufanya vibaya katika michezo hii hapa ni baada ya kuwa na wachezaji wetu asilimia kubwa sana walikuwa na majeraha.
Oh yeah.
Yeah, kwamba yani sasa tuna wachezaji wengi na wote ni wazuri, lakini sasa kuna ile hali ya muunganisho wa kikosi. Kwa hiyo asilimia kubwa walikuwa ni majeruhi.
Ndio.
Yani wale ambao walikuwa wanaanza katika kipindi cha kwanza. Lakini sasa ambao tulikuwa nao na wenyewe pia wameweza kucheza na kujitahidi kwa nafasi zao. Kwamba lakini pia tulikuwa katika mfano kama mechi yetu na IHF, tulitoka kwenye frustration ya mechi na Simba. Kwa sababu tumecheza vizuri, tumejituma, lakini mwisho wa siku tukaja tukakutana na matokeo ambayo yani ni heri yangekuwa ni matokeo ambayo yalikuwa yanaendana kabisa na mechi, lakini yakaja matokeo ambayo ni tofauti. Kwa hiyo kuanzia pale watu wakatoka mchezoni, kwamba tukawa katika frustration.
Ndio.
Kwa hiyo ndo kitu ambacho kilikuwa kuendelea mechi na IHF, kaja kaendana na JKT Tanzania. Lakini niseme tu kwamba kwa sasa kikosi kimerudi vizuri, wale wachezaji wote ambao walikuwa wanaumwa wamerejea sasa, wako vizuri. Isipokuwa tu na wachezaji wawili ambao bado wako vizuri, ambaye ni Andrew Vincent Dante pamoja na Ken Ali, lakini waliobakia wote wako vizuri. Kwa hiyo Tunakwenda kudhibitisha kwamba sisi ile mechi nne tulizopoteza hatukupoteza kwa maana kwamba tulikusudia au labda kiwango chetu kimeshuka au labda hatuko vizuri. Tutakwenda kuonesha katika mechi yetu dhidi ya Mbeya City siku ya tarehe 2. Mambo mengi kwamba tuna wachezaji unakuta wanatumia muda mwingi kujiandaa, lakini pia timu inatumia fedha kwa ajili ya kufanya maandalizi.
Yeah.
Lakini sasa na maandalizi ambayo tunayafanya ni kwa ajili ya kwenda kupata matokeo mazuri. Niseme tu kidogo kwamba unapokutana na hizi timu mbili, kwanza ni timu ambazo nadhani huwa zimejitengenezea mazingira kwamba wao huwa hawataki kufungwa na KMC. Kwa sababu ukiangalia nature ya mechi tulivyopoteza dhidi ya Yanga inakuja kujirudia tena nature ya mechi na Simba. Kwa hiyo kwamba ni timu ambazo kwamba zenyewe tayari labda zimeshajitoa kwamba sisi hatutaki kufungwa na KMC. Lakini sasa niwaambie tu kwamba sitaki kuingia in deeply sana katika hili kwa sababu tayari mechi na Yanga, TFF pamoja na bodi ya ligi nawapongeza, lakini pia nawashukuru kwa sababu wamekuwa wakifuatilia kwa ukaribu sana. Kwa hiyo pale wanapoona kwamba kuna makosa yamefanyika, huwa wanakuwa haraka zaidi kwa ajili ya kwenda kutoa adhabu kwamba hawa wamekosea, kwa nini mfanye hivi? Kwa hiyo waamuzi mnatakiwa mfanye, mkumbuke majukumu yenu. Lakini pia hali kadhalika pia katika mechi ya Simba. Kwa sitaki kuingia deeply sana kwa sababu tayari walezi wetu wameshaona kwamba hawa waamuzi walifanya makosa. Kwa hiyo mimi sifahamu kwamba ni waamuzi ndio huwa hawataki Simba na Yanga wafungwe na KMC au Simba na Yanga ndio hazitaki zifungwe na KMC. Hapo mimi sitaki kuingia zaidi. Lakini mimi niwahakikishie tu kwamba Yanga tutarudi nao.
Ndio, mtarudia nalo.
Tutarudiana na Simba tutarudiana.
Ndio.
Na hiyo kwa kweli tutakuwa macho na tutakuwa makini. Na tena na sita kabisa mechi ya Simba, mechi na Yanga. Tutakapokuja kurudiana, najua tutarudiana na Simba sisi tukiwa wenyeji, tutarudiana na Yanga sisi tukiwa wageni. Tutakuwa macho na hizi mechi. Na anawaambia kabisa kwamba tutakuwa macho hivi kama tunavyotazamana mimi na yeye, tutakuwa macho.
Macho hayo wapi? Macho mangapi?
Na niwaambia tu kabisa, sisi hapana, ukumbuke KMC ni timu ya manispaa ya Kinondoni.
Mtaingiza askari nini? Wengi nini? Maana
Kwa hiyo hizi timu mbili zinapokuja kucheza lazima zijue zinakwenda kucheza na timu gani. Kwa hiyo tutarudiana, tutakutana kwenye raundi ya pili.
Ndio. Kwa hiyo spana zipo pale pale.
Spana watapigwa, yani hatutowaacha kitu. Raundi ya pili tutakuja, tutakutana nao na tutaonyesha kabisa kwamba nyinyi kama huwa mnasema kwamba hamwezi kufunga kwa sababu ya kutegemea kitu fulani, sisi hivyo vitu hatutegemei. Sisi tunategemea nguvu na uwezo ambao wako nao wachezaji wetu.
Mwenyewe sheshika gari Kinondoni pale. Nasema sasa hivi nimehama Kinondoni, mambo yameshakuwa mengi.
Umehamia Umehamia wapi?
Atakwambia baadaye. Basi sisi tukushukuru sana.
Asante sana, lakini pia niendelee kuwapongeza kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya, lakini pia nawapongeza ni kwa sababu mnatoa ushirikiano mzuri sana na timu yetu ya KMC.
Ndio.
Na washukuru sana na naomba pia tuendelee kushirikiana.
Shukrani.
Lakini pia media zote ambazo zimekuwa zikitoa support, nasisitiza kwamba tutafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa, msisite. Mimi muda wote ukinipigia simu